Unataka kukuza biashara yako, kuna mfumo maalum na maeneo maalum unatakiwa kuyaangalia. Unajua hata kwenye mwili wa mwanadamu kuna maeneo ya msingi waga tunayaangalia. Tunasema kuna zile vital organs au viungo katika mwili ambavyo ni nyeti zaidi, ambavyo vyenyewe vikienda vibaya tu maanake mwili wa mwanadamu unaweza kuwa katika hatari. Hapo unazungumzia labda figo, unazungumzia labda ini, unazungumzia labda moyo na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa katika biashara kuna maeneo ya design hiyo, kuna mambo hayo ambayo kama unataka kuikuza biashara yako, hayo maeneo lazima uyashughulikie kwa haraka sana na kwa umakini ili uweze kupata matokeo ya haraka sana. Na hayo ndio maeneo matano ambayo ningetaka tuyaangalie leo ili uyakague katika biashara yako yanafanya vizuri kiasi gani na kwa namna gani. Eneo la kwanza kabisa tunasema lazima ucreate kitu tunaita, utengeneze kitu kinaitwa performance system. Performance system ni mfumo unaoonyesha kwamba unapata matokeo ya namna gani na uweze kuyafuatilia. Ni muhimu sana katika biashara kujua kwamba issue sio tu kuuza na kununua, issue sio tu kuhudumia wateja. Je, una mfumo ambao unaweza kukuonyesha biashara yako inafanyaje kazi? Na hapa unakutegemea na aina ya biashara unayofanya. Mfumo huu unaweza ukawa unakupatia ripoti za siku au za wiki au za mwezi, lakini kwa namna yote ile lazima kuwe kuna reporting system. Sasa ili uweze kutengeneza mfumo huu vizuri, lazima upate kitu kinaitwa parameters. Parameters ni vigezo ambavyo unaweza ukavitumia kama sehemu ya kupata ripoti yako ya performance. Inawezekana kulingana na aina ya biashara au ya kitu unachokifanya, inawezekana parameter yako ikawa pengine ni idadi ya watu wanaohudumiwa kwa saa moja. Je, katika kila saa moja tunaweza kuwahudumia watu wangapi? Pengine mwingine parameter yake, je, ni vitu gani, vifaa vingapi ambavyo wateja wanavirudisha wanasema havijafanya vizuri, au wamevirudisha kwa sababu vimeshindwa kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Hii pengine inawezekana parameter yako nyingine. Mwingine parameter yake nyingine ni idadi ya bidhaa alizoziuza kwa wakati huo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba katika biashara yako, je, performance system yako inapimwa na nini? Kwa maneno mengine, wewe unaipimaje biashara yako kama inafanya kazi vizuri? Ni muhimu sana kuiangalia biashara yako na kujiuliza, je, ni maeneo gani ambayo naweza nikayatumia kwa ajili ya kupima biashara yangu? Ukishajua uweze kujua kwamba lazima uwe na ripoti ambayo inakuonyesha. Sasa hapa unaweza ukawa na ripoti ambayo ni manual kulingana pengine na ukubwa wa biashara yako, lakini inashauriwa sana kama unaweza kutengeneza ripoti ambayo ni automatic, ripoti ambayo ni ya kimfumo ambao unaweza ukatumia kompyuta ili kuweza kugenerate hiyo report. Na siku hizi mifumo mingi unaweza kukuta hata kwenye simu unaweza ukawa unaitumia. Kwa sababu umeuza kitu na kirekodi kabisa kwenye mfumo wako. Hii ni muhimu sana kutengeneza performance system. Na hii ni muhimu pia hata kwa watu ambao wanafanya kazi. Kwa mtu yoyote ambaye umemwajiri, ni muhimu sana kuwa na performance system. Unampimaje? Unapimaje uwezo wake? Unapimaje ufanisi wake katika kazi? Je, unampima kwa idadi ya watu wanaohudumia? Au unampima kwa simu alizopiga? Au unampima kwa vifaa alivyodeliver? Ni vitu gani ambavyo unavipimia? Ndio tunaita performance system. Na hii inaondoa ile kufanya kitu kinaitwa business as usual, kwamba mtu anakuja ofisini baadaye anaondoka. Jiulize, je, unapimaje performance ya mtu wako? Kingine ambacho unaweza ukakitumia katika kuona kwamba unakuza biashara yako ni kufanya investment kwa staff wako, kuwekeza kwa watu ambao wanafanya kazi pamoja na wewe. Kumbuka kwamba pamoja na mambo mengi unayofanya, bidhaa nyingi, lakini kitu cha muhimu zaidi ni watu ambao wanafanya ile kazi pamoja na wewe. Na hapa kuna maeneo mawili unawekeza. Moja ni kwenye mahusiano, kwenye relationship. Unahusianaje na watu wako? Watu wengi wanatumia muda mwingi wakiwa ofisini. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kiofisi yawe ni mazingira rafiki. Mtu akihusiana na wewe, kama ni bosi, kama ni mmiliki, ajisikie raha, ajisikie kama ni sehemu ya familia, ajisikie ni sehemu ambayo anawajibika, kwa sababu ikifeli kampuni anajiona kama vile amefeli. Hapa maana yake ni namna yako unavyoweza kushare vision na watu na wakajiona wako salama. Eneo la pili ni maarifa, kwamba lazima uwekeze katika kuwafundisha, waandalie semina, watafute namna ya kujifunza. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo vikawasaidia watu kupata maarifa zaidi. Yaani maeneo mawili makubwa sana unatakiwa uweze kuwekeza. Wakati fulani hivi kampuni moja ya ndege inaitwa Southwest Airline ilichaguliwa kama ni kampuni bora kabisa ambayo wafanyakazi wangependa kufanya kazi duniani kote. Na walipoenda kufanya mahojiano na mkurugenzi wa hii kampuni anaitwa Herb Kelleher, walimuuliza kwamba mbona siku zote tumesikia kwamba biashara ina maeneo matatu makubwa. Kwanza kuna wateja ambao wanahudumiwa na ile biashara.
Pili, kuna miliki au wamiliki au wawekezaji. Lakini tatu, kuna wafanyakazi. Na siku zote tumeambiwa kwamba mteja ni mfalme, tukiamini kwamba mteja ndio mtu wa kwanza tutakao tumwangalie, au mmiliki ndio ambaye anatakiwa apate faida kubwa. Wewe imekuwaje mpaka umeweza kufanya vizuri na ikawa ni kampuni ambayo kila mtu angependa kufanya kazi hapa duniani? Akasema kitu kimoja, akasema mimi naamini kwamba mtu muhimu zaidi kwenye kampuni ni mfanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu mfanyakazi akiwa na furaha atamhudumia mteja vizuri. Mteja akihudumiwa vizuri atanunua na kutumia huduma yako kwa wingi zaidi, na akifanya hivyo itatengenezwa faida kubwa ambayo wamiliki wa kampuni watafaidika nayo. Kwa hiyo usije ukadharau namna ya kuwekeza kwa watu ambao wanafanya kazi pamoja nawe kama unataka biashara yako ikue. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuliangalia kama unataka kukuza biashara yako ni kuangalia washindani wako, competitors. Ni muhimu sana kwa sababu haufanyi biashara katika kisiwa. Ni muhimu kujifunza kutoka kwa washindani wako, wanafanya nini. Au jifunze kwa sababu unataka kushindana nao, au jifunze kwa sababu unataka kuwaiga. Unajifunza kwa sababu unataka ujue tunaita best practice, vitu gani bora zaidi. Kumbuka kwenye kile unachokifanya vizuri leo, kuna kingine unaweza kukifanya vizuri kesho, kuna kingine unaweza kukiboresha hata kesho kutwa. Kwa cha msingi zaidi ni kujua, fahamu wanafanya nini, wanafanyaje, wanatumia mbinu gani. Ukizijua zile zitakusaidia ku catch up, utakuwa ni mtu ambaye hubaki nyuma sana kutoka kwenye soko lako. Kwa hiyo unaweza ukajua vitu mbalimbali, wananunua wapi. Jaribu kutafuta, kuna kitu tunaita business intelligence. Business intelligence. Business intelligence ni kama vile kutafuta taarifa za kibiashara zinazohusiana na mambo mbalimbali. Na eneo mojawapo unaweza kulitumia kwa washindani wako. Wao wanafanyaje? Wananunua wapi raw material zao? Wananunua wapi bidhaa zao? Wateja wao wanatoka wapi? Waga wanajitangaza kwa namna gani? Wanatumia vigezo gani? Vitu vinavyofanana hivyo. Hivi vitu vyote vitakusaidia sana kuweza pia kuboresha biashara yako. Eneo la nne ambalo unatakiwa kuliangalia ni distribution system. Namna unavyotawanya au unavyosambaza bidhaa zako. Tunaishi katika ulimwengu wa kasi sana na kuna mtu anataka kutumia muda mwingi kupata bidhaa moja. Kwa hiyo lazima ujue, je, nawezaje kufanya kuwa rahisi kwa watu kutumia na kuzipata bidhaa zangu? Na hapo kuna vitu vingi sana unaweza ukaziangalia. Cha kwanza tunasema jaribu kufanya mteja wako atumie juhudi ndogo sana katika kupata bidhaa. Juhudi ndogo sana. Yaani hakikisha kwamba atumie nguvu kubwa kuipata bidhaa yako. Kwa hiyo unafanyaje ili mteja wako atumie nguvu ndogo? Lakini pili, atumie muda kidogo katika kuipata bidhaa yako. Sasa hivi katika soko la kibiashara ni kwamba mtu yote ambaye anaweza karahisisha upatikanaji wa bidhaa yake kwa haraka anawashinda washindani wake kwa haraka sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua nawezaje kufanya mtu akapata bidhaa yangu kwa haraka kuliko kawaida. Ni muhimu sana kufanya jambo hilo. Lakini cha mwisho ni kutumia teknolojia. Unawezaje kutumia teknolojia kwa ajili ya kuikuza biashara yako? Kumbuka matumizi ya teknolojia yanalenga kukuokolea muda, lakini pia yanalenga kukuokolea gharama ya namna ambavyo unatumia. Lakini tatu, yanakusaidia kuwa na efficient ya hali ya juu, kuwa na ufanisi mkubwa sana katika unachokifanya. Kwa hiyo jiulize, inawezekana biashara yako ndogo, lakini unawezaje kutumia teknolojia? Unaweza ukatumia teknolojia pengine kufanya kitu kinaitwa automation, automate baadhi ya vitu, kufanya vitu vifanyike vyenyewe. Umeshakuona zile message unapokeaga wakati mwingine za matangazo kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Hizo nyingi zinakuwa ni automated, sio kwamba mtu anatuma, zinakuwa ziko automated. Na ile inakuwa maana yake umepunguza gharama kubwa ya watu ambao ungewaajiri wafanye hicho kitu au muda ambao ungetakiwa kufanya hiyo shughuli. Lakini pili, unaweza ukafanya report generation, kwamba ukatafuta mfumo ambao unatengeneza wenyewe report. Na kama nilivyosema, kuna application nyingi, zingine ziko kwenye simu ambazo unaweza ukazitumia, zingine ukazinunua ukaziweka kwenye biashara yako, zikakusaidia kutengeneza vitu ambavyo vinatumia teknolojia zaidi. Kwa unawezaje kutumia teknolojia kwa ajili ya kukuza biashara yako? Hakuna biashara ambayo haiwezi kutumia teknolojia. Kikubwa ni kwamba ujiulize tu, je, mimi biashara yangu inaweza ikatumia teknolojia ipi katika kuboresha kitu ambacho nakifanya? Sijua kwa nature ya biashara yako unafikiri kwamba katika haya mambo matano ni kipi unaweza ukakitumia kama sehemu ya kukuza biashara yako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi ili tukuze biashara zetu kwa pamoja. See you at the top.